Fani hasa mwanzo tulilenga fani ya hoteli zaidi. Tulikuwa na fani kama hotel management, tulikuwa na fani kama food production, tulikuwa na fani kama housekeeping, tulikuwa na fani kama pastry na bakery hapo mwanzoni, ambapo tulianza mradi mwaka 2018. Lakini kulingana na janga la corona lilipoingia, tuliona kuna uhitaji wa kubadilisha kozi, kwa maana kozi zile za mahoteli, tuliona soko la hoteli linashuka, kwa hiyo tukabadilisha kozi, tukaongeza kozi nyingine. Tuliongeza kozi kama umeme, plumbing, hair dressing na cloth technology. Kwa hiyo vijana wetu 300 wamefunzwa katika hizo kozi ambazo nimezitaja. Tumetekeleza huu mradi katika kata 10 katika wilaya ya Temeke, ambapo tuna vijana wa kike 191 na vijana wa kiume 109. Kozi ya hoteli wamesoma vijana 19. Kozi ya food production wamesoma vijana 64. Kozi ya pastry na bakery wamesoma vijana 33. Kozi ya basic housekeeping wamesoma vijana 42. Kozi ya plumber au kozi ya mambo fundi bomba wamesoma vijana 31. Kozi ya umeme wamesoma vijana 20. Kozi ya ushonaji wamesoma vijana 40 na kozi ya hair dressing wamesoma vijana 50. Hiyo itakupa jumla ya watoto vijana 300. Kama meneja alivyosema, katikati ya mafunzo kuna kijana mmoja ambaye alifariki. Mpaka sasa tuna vijana ambao wameajiriwa, wa kike ni 132, wa kiume ni vijana 60. Japokuwa tunajua ajira zao si za kudumu. Wale ambao wamethubutu kujiajiri ni vijana 43 wa kike na vijana 38 wa kiume. Kuna vijana ambao baada ya sisi Salvation Army kutoa zile kozi fupi, waliona ni vyema wajiendeleze wapate ujuzi ulio mkubwa, ambao wanajiendeleza vijana 15 wa kike, vijana 11 wa kiume, ambapo tunapenda kuwashukuru VETA. Kuna kijana mmoja ambaye alionekana anafanya vizuri zaidi, VETA walimpa ufadhili wa kusoma kozi ndefu kwa muda wa miaka 2. Katika takwimu hizi tumewasomesha watu wenye ulemavu 15. Kwa majumuisho ni kwamba wanufaika wa mradi huu asilimia 60 ni wa kike, asilimia 40 ni wa kiume na asilimia 5 ni watu wenye mahitaji maalum au kundi kama tunasema kundi la watu wenye ulemavu.
We, the Salvation Army,
Sisi kama Jeshi la Wokovu
appreciate the support from all stakeholders within and outside the Salvation Army Tanzania territory.
tunatambua uwepo wenu nyie waliopo hapa na wale waliopo nje ya Jeshi la Wokovu.
Our sincerest gratitude to our brothers and sisters from Norway and Netherlands leadership.
Shukrani zetu za dhati zinaenda kwa dada zetu na ndugu zetu kutoka Norway na Netherlands.
They founded this particular project for 4 years of its implementation.
ambao wamefadhili mradi huu kwa muda wa miaka 4 ya utekelezaji.
Also, as we recognize VETA College for training of 300 youth into various courses and Temeke Municipality for identifying the youth on behalf of the Salvation Army to take part in this project.
Tunatambua pia vijana ambao 300 waliofundishwa kutoka katika wilaya ya Temeke na kuwa sehemu ya mradi huu.
Personally, as a leader of the Salvation Army, I'm very grateful to see how this project has impacted the life of young employed youth in Temeke.
Binafsi kama kiongozi wa Jeshi la Wokovu anafurahi kuona vijana kupata ujuzi na fahamu katika mradi huu.
Over the 4-year period of the project, within 10 wards, 300 youth were reached, trained to acquire new skills in hotel management, food production, tailoring, electrical installation, plumbing, and hairdressing, which will greatly improve their lives, families, and the community at large.
Katika utekelezaji wa miaka 4, vijana hao 300 walipata mafunzo katika kozi mbalimbali zikiwemo za umeme, ufundi mabomba na hoteli na zingine.
This project touched the key areas related to the needs of the targeted young people in the various wards of Temeke.
Mradi huu umekuwa ni ufunguo katika vijana waliolengwa, hasa wale wa Temeke.
Nonetheless, there still remains an appreciable number of youth nationwide who need to be reached as well.
Haitoshi, bado vijana wengi ambao wamebaki hawajafikiwa, lakini inapaswa wafikiwe pia.
To my understanding, the youth constitute about 60% of the nation's population, and a number of them lack the requisite skills and training to gain meaningful employment.
Kwa uelewa wake, asilimia 60 ya idadi ya watu Tanzania ni vijana. Kwa hiyo inabidi nao wafikiwe katika kujengewa uwezo.
As the Salvation Army, we are glad to see our contribution being felt in the lives of these young people without discrimination in terms of race, religion, or gender.
Kama Jeshi la Wokovu ingependa kuona vijana hao wanafikiwa kwa asilimia kubwa bila kujali jinsi wala rangi.
We are saying this because we are a church that preaches the gospel of Jesus Christ and to win men and women for Christ, and then also meeting the needs of people wherever the Salvation Army is identified.
Kwa kusema hili, tunatambua sisi ni kanisa ambalo linatakiwa lifikie watu bila ubaguzi, na pia tunahubiri neno la Mungu bila ubaguzi kwa watu wote.
So one of our hand is preaching the gospel and the one hand is helping the people.
Kwa sababu mkono mmoja ni kuwahubiria watu Injili na upande mwingine ni kuwafikia mahitaji ya watu bila ubaguzi.
So the Salvation Army Church becomes like a bird who always uses the two hands to fly.
Kwa hiyo Jeshi la Wokovu ni kama ndege anayetumia mabawa yake mawili kuruka.
We are always there for people
Na tupo hapo muda wote kwa ajili ya watu
and those who need our help.
na wale wanaohitaji msaada wetu.
It is my sincerest desire that every young person being empowered through this kind of project will build their capacity to face life challenges in the real world.
Ombi letu kwa wale vijana ambao wamebahatika kupata kunufaika na mradi huu, basi waweze pia kujenga na kuimarisha na kuonyesha jamii kuwa wamepata mafunzo na yamewasaidia na wamebadilika.
Again, my sincere thanks also goes to the youth who have devoted themselves to learn something that is going to be of great help to them as they live here on earth.
Pia shukrani ni kwa vijana waliojifunza, kwa kile walichojifunza kitakuwa ni msaada katika maisha yao.
Now that God through the Salvation Army has impacted you,
Kuwa Mungu kupitia Jeshi la Wokovu amewawezesha nyie,
it is up to you also to continue from where you have reached so that you can develop yourself and then you can take good care of yourself and the future generation who are coming.
pia ni jukumu lenu nyie wenyewe pale mlipoishia kujiendeleza na kuweza kujiendeleza zaidi na zaidi.
It is my prayer that you will be blessed and you will be employed.
Ni maombi yake kuwa mtabarikiwa na pia mtapata ajira na kuajiriwa,
And you will be a blessing to other youth in your catchment area.
na mtakuwa baraka katika vijana wengine wanaotoka katika maisha yenu, maeneo yenu.
Once again, thank you for the guests who have come.
Asante tena kwa wageni mliofika.
And we want to say, Mungu awabariki yote.
Nilipokuwa nasikiliza maneno yake akizungumza juu ya kamanda, nilikuwa nataka kujua kamanda yupi, lakini kumbe ni territory commander. Lakini nishukuru sana pia wale wote wanaofanya kazi Salvation Army kwa sababu wameweza kusababisha jambo likatokea. Kwa hiyo nawashukuru sana project manager, Nana, mtu wa miradi na wote tu ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine, niseme nawashukuru. Lakini kipekee nimshukuru mgeni rasmi. Namshukuru kwa sababu amekuja akaona kwamba VETA ambayo iko chini ya wilaya yake bado inaweza kufanya mambo na yakaonekana. Kwa hiyo nikushukuru sana kiongozi kwa kutuwezesha, kwa sababu ni serikali imewezesha kuona haya yote yanatokea. Niwashukuru sana wote, watu wote mlioko hapa serikali, weo, veo, nimeona kuna afisa vijana, afisa jamii, wote niwashukuruni sana kwa kuweza kutuwezesha. Msingetuletea vijana hawa, sisi tungebaki watupu na tusingefanya kitu. Lakini zaidi sana niwashukuru sana viongozi tena kwa kutukaribisha katika kikao hiki. Wangeweza kuamua wasitukaribishe, wakaamua kufanya wenyewe tu, lakini nadhani ni mpango wa Mungu kuona kwamba tunakuja na tunaweza kuongea kwa pamoja. Ya kwangu mimi yatakuwa sana sana kutoa shukrani. Nimeanza kwa kutoa shukrani kwa serikali, kwa Salvation Army, lakini niseme sasa jambo moja kwamba niwaombe wote na niwashukuru wote waliosababisha sisi kuwawezesha vijana hawa kuona wamenoleka. Nilikuwa nasikiliza hapa taarifa zinazosemwa wale waliojiajiri, wale walioajiriwa na wale ambao wanajiendeleza. Unaweza kuona ni chachu ya tofauti sana imetokea baada ya kundi hili dogo kuona kwamba limeweza kuwezeshwa na Salvation Army na hatimaye kupikwa na jamii, amini kupikwa na serikali kuona kwamba inaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ushirikiano. Kwenye sijui sana Biblia au nini, lakini kuna kitu anasema peke yetu hatuwezi. Yaani lazima ushirika wa Bwana, lakini pia sio hivyo tu, pia na watu kwa kuunganika nao tunaweza, na ndio maana tumeweza kufanya hilo. Kwa hiyo niwashukuruni sana wale wote ambao wameweza kutoa ushirikiano na sisi hatimaye kulitoa hilo kundi. Lakini niwashukuru pia sana wale wafadhili ambao wamesababisha vijana hawa kupata mafunzo haya. VETA sisi tunatoa ujuzi. Ujuzi sisi wa VETA sio sawasawa na vyuo vikubwa. Sisi tunafundisha kwa kutenda.
Tunataka mtu akitoka anaweza kujua ana uwezo wa kushika nyundo, kufanya kutengeneza meza, hata danganya kwamba najua kutengeneza alafu meza haipo. Najua kumtengeneza mtu nywele halafu hayupo. Haiwezekani. Sisi tunachofanya ni kwamba anafanya, anajifunza darasani, wakati huo anafanya, akikosea anarekebishwa, then ndani ya muda mfupi anakuwa anaweza kufanya mwenyewe kwa vitendo, lakini pia ana uwezo wa kueleza. Kwa hiyo VETA ndio tofauti yetu na vyuo vikuu, kwa sababu sisi tunatamani kuona wanaweza kufanya kwa vitendo, ili hata akiingia katika ulimwengu wa kazi awe ana uwezo wa kufanya. Na nafikiri hao vijana, kwa sababu baadaye nitawasikiliza wanavyosema, lakini nyinyi wenyewe mtawasikia, watawaambia tulienda hatujui hiki kabisa kufanya, lakini sasa tunaweza. Kwa hiyo ushuhuda huo nafikiri mtaupata kutoka kwao. Sasa nitoe wito kwa wote tulioko hapa. Kwanza nitaanzia kwa Salvation Army. Salvation Army, mmefanya kazi nzuri sana hadi hapa mlipofika, kuona kwamba mmeweza kutoa vijana ambao wanaweza kusimama kwa miguu yao kufanya kazi zikawasaidia wao binafsi kupata kipato, wana uwezo wa kusaidia pia familia zao, lakini wakiweza zaidi kufanya, mimi naamini hata ndani ya serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi, watachangia kipato fulani, kwa sababu wakifanya kazi zikaonekana, kutakuwa na kodi, na zile kodi, kwa hiyo serikali itaingiza kipato. Kwa hiyo nitoe wito kwa Salvation Army, msiishie hapa. Na wale wote waliopita ofisini kwangu nimewaomba siku zote, mtufanyie tena utaratibu huu huu, mlete tutengeneze vijana ambao kwanza mnawasaidia waweze kujitegemea wenyewe, lakini pia wanasaidia familia zao. Kwa hiyo ni jitihada nzuri na mmefanya kazi nzuri sana Salvation Army. Kwa hiyo endeleeni hivyo hivyo. Walipokuja watu fulani ofisini kwangu niliwaambia hii hatumalizi, ila tunaanzisha. Yaani kozi zisiwe zinaisha, ila tuzianzishe ziendelee, ili timu ya vijana ambao mmeweza au ambao wataendelea kuweza kujifunza ufundi, ujuzi, watakuwa wanaweza kujitegemea vizuri. Lakini pia sasa nitoe wito kwa wote tulioko hapa. VETA ni chuo. Chuo hiki kiko wilaya ya Temeke, na mheshimiwa hapa kiko maeneo yake ya kazi. Chuo chetu kina wanafunzi ambao wanasoma pale, wale wa asubuhi 1516, wale wanasoma kozi ndefu. Kwenye vyuo vyote Tanzania, chuo ambacho kinadahili wanafunzi wengi ni chuo cha kwenu hiki, chuo cha VETA Dar es Salaam. Mimi niwaombe mkitumie vizuri. Lakini sio hivyo tu, kuna kozi hizi fupi. Sisi tuna sekta 7 kwenye ngazi hiyo ya kufundisha muda mrefu, lakini ndani yake kozi hizo ndefu tunazofundisha ni kozi 21. Hakuna chuo kingine kinachotoa kozi za hivyo. Tuna kozi fupi ambazo sio chini ya 72, ziko kama 100 na kitu, lakini zinazofanya kazi ambazo zipo na zipo zinafundisha watu 72. Hakuna chuo kingine kinachotoa kozi nyingi kama hicho. Wana Dar es Salaam, wana Temeke, njoni mkitumie chuo chenu, kiko eneo lenu, ni wajibu wenu kuhakikisha watoto wenu wanasoma. Kitu tofauti sana ambacho haukipati mahali popote, chuo cha Dar es Salaam kinafundisha pia walemavu, wenye ulemavu kinafundisha. Tuna watu wengi wanachanganyikiwa kuona kwamba tunawezaje. Kuna eneo maalum, kuna walimu wachache maalum wanaweza kufundisha vijana hao. Kwa hiyo vijana wenye ulemavu wakiwa na ulemavu wa kawaida, sisi tunaamini kabisa wana uwezo wa kujifunza ujuzi, ufundi stadi, na wakaelewa na wakaweza kufanya vizuri.
Kwa kutumia maafisa maendeleo ya jamii wa kata Pamoja na watendaji tutaweza kutengeneza vikundi ambavyo vitakuwa na uimara. Uimara kwa sababu gani? Hivi vikundi tayari vimeshaelimishwa, vinajua vinafanya nini. Ni kiasi cha kwenda kuviunda vikawa kwa mfumo wa vikundi, na mara nyingi vijana wamekuwa wakisumbua, lakini kwa mpango huu ambao watakuwa wamepitia tayari wameelimishwa, itakuwa ni rahisi kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikawa kwa manufaa kwa jamii. Lakini vile vile nishukuru VETA. Kwa nini nashukuru VETA? VETA tumekuwa tukifanya nao kazi sana kama serikali. Wamekuwa wakifundisha haya makundi na tumekuwa tukiona katika sherehe mbalimbali, kwa kweli VETA wako mbele. Wako mbele, wanaisaidia serikali, lakini wako mbele kusaidia jamii. Niwashukuru sana watu wa VETA. Mkuu, naomba upokee hiyo. Lakini vile vile tuwashukuru vijana, tunawashukuru vijana kwa kutulia. Maanake vijana wengi wanasemaga watulii, lakini kama umefika mpaka ume graduate, umeweza kupokea yale mafunzo uliopewa, ina maana kwa sasa hutakwenda kuisumbua jamii, utakwenda kutulia, utafanya ile kazi uliyokuwa unajifunza huku kwa ajili ya kupata kipato chako ili ujisaidie wewe. Kama una familia usaidie familia, lakini uisaidie na jamii na mwenzio uliye naye kule, usimuache akawa na zurura zurura. Lakini tuwashukuru wazazi kwa kuwaruhusu watoto kuja vijana kuja kujifunza katika hii Salvation Army, kwa sababu watu wengi najua kwenye elimu wanaona kama inachelewa, wanataka manufaa ya papo hapo. Lakini niwashukuru wazazi, nyinyi mtumike sasa kama mfano, mueleze wenzenu manufaa ya kuleta vijana wetu ambao hawana kazi waje huku wajifunze ili waweze kuwasaidia wenzetu walioko kule. Na ndiyo maana hata sisi kama serikali tunakuwa tunatengeneza vikundi, hatukopeshi mtu mmoja mmoja, tunatengeneza vikundi ili waweze kufanya kazi kwa pamoja. Wale ambao wameshindwa kukopeshwa waweze kuajiriwa kwenye vile vikundi ambavyo tumevifanyaje, tumevikopesha. Kwa hiyo naomba na nyinyi wazazi, pamoja na kuwashukuru, lakini mkatumike kama mfano wa kuelezea vizuri hiki chuo ili na watu wengine waje